Suluhisho la uelewa na ufahamu wetu wanadamu ni mwongozo wa dini yetu. Tujifunze na tupate mazingatio kupitia kipindi cha Kutoka Ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, ambapo tutajifunza mambo mbalimbali kutoka kwa wataalamu mbalimbali. Ni kila siku ya Ijumaa saa 4 kamili asubuhi kutoka hapa Al Fatah TV Online pekee. Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, watazamaji wetu wapendwa, popote mnapotutizama na kutufuatilia, ni chaneli yenu ile ile pendwa kabisa ya Al Fatah TV Online, kipindi hewani ambacho kinaruka kila siku ya Ijumaa saa 4 za asubuhi kutoka ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar. Mjadala ambao tunaojadili hapa, nyote mnaojua bila shaka, talaka na taratibu zake. Tunaye hapa afisa wa fatwa na utatuzi wa migogoro kutoka ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, Sheikh Ali bin Abdurrahman Al-Hilali. Mwendeshaji wa kipindi hichi usije ukamsahau ni mimi Sheikh Hamis. Sheikh Ali, vipi hali yako bwana? Inshallah mzima.
Alhamdulillah, nashukuru, alhamdulillah.
Ijumaa njema inshallah.
Asante, jazakallah khair.
Unang'ara mashallah. Allah kuzidishie kheri na baraka inshallah ya rabbal alamin. Mwalimu Ali, bila shaka umefuatilia comment za watizamaji wetu hususan katika hivi vipindi vyetu ambavyo tunaviendeleza katika kuhusu swala zima la talaka na taratibu zake. Sasa comment nyingi za watizamaji wetu wameonyesha wengine malalamiko ambayo wanayo, wengine masikitiko ambayo wanayo, na wengine wameonekana wanakosea njia baina ya ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar na mahakama ya Kadhi katika swala la taratibu na namna ya talaka. Tuliwahi kujadili Sheikh Ali, mwanamke aliyeachwa kwa kutamkiwa matamshi ya talaka na mumewe au kwa kuandikiwa, ni pahala gani mwanamke huyu? Hili ndio swali langu la mwanzo nakuuliza. Mwanamke ambaye kaachwa, ima katamkiwa tamshi la talaka au kaandikiwa kwenye karatasi. Swali ambalo nauliza kwa sababu watazamaji wetu wengi sana hawajui uende wapi. Je, tuende ofisi ya mahakama ya kadhi au tuende taasisi ambayo ni ya ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar? Huyu mwanamke ambaye kaachwa kwa kutamkiwa matamshi au kwa kuandikiwa kwenye karatasi, swali ambalo nakuuliza Mwalimu Ali, aelekee wapi? Aelekee mahakama ya kadhi au aelekee ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar? Karibu Sheikh Ali.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Sheikh Hamisi, kwa kukujibu swali lako hilo, mwanamke ambaye tayari ameshapewa talaka ima kwa kutamkiwa au kwa kuandikiwa, lakini lazima tuwafahamishe watazamaji kwamba talaka katika sheria yenye nguvu ni ile ya matamshi kuliko hata ya kuandika.
Naam. Okay. Ya kuandika. Okay.
Lakini almuhim, huyu mtu tunaweza tukamgawa katika sehemu mbili kwa haraka haraka. Inawezekana akawa anayakini, namkusudia huyu mwanamke, inawezekana akawa anayakini kwamba mimi nishaachwa, sasa nataka kufata taratibu za kisheria. Au sehemu ya pili, inawezekana akawa anashaka, je, mimi nimeachika au bado? Ana wasiwasi, hajui manake kama kaachwa au bado ni mke wa mtu.
Okay, sawa.
Sasa katika hali zote mbili hizi, huyu ima ana wasiwasi, katika hali zote mbili hizi anatakiwa kwenda ofisi ya mufti.
Ima kaachwa, ima na wasiwasi. Ah, okay.
Ofisi ya mufti kama kashaachika kwa sasa, ndo yenye mamlaka ya kufuatilia utaratibu, kama ameachika kweli, akaandikiwa barua, akaenda katika ofisi za wakala wa usajili wa matukio ya kijamii, taratibu nyingine zikaendelea za kupata karatasi yake ya talaka. Kadhalika mwenye wasiwasi vile vile anataka kujijua kwamba mimi nimeachika au sijaachika, basi pia aende ofisi ya mufti, aende akatoe wasiwasi wake, na bila shaka ofisi itamsaidia kuondosha wasiwasi wake.
Okay. Asante, tunashukuru kwa jawabu zuri na tamu kabisa. Nadhani komenti nyingi zilizowekwa hapo itakuwa jawabu limepatikana. Kama kaachika ana wasiwasi, basi anakotakiwa afike ni ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar kama alivyozungumza Sheikh wetu Sheikh Ali.
Labda na kitu kimoja, Sheikh Hamisi, nafikiri katika maelezo umekitaja kwamba watazamaji wanashindwa kutofautisha baina ya ofisi ya mufti na mahakama ya kadhi.
Naam Sheikh Ali. Naam. Ndio. Sahihi.
Lakini kwa kutoa ufafanuzi huu, kwanza ni
Na hizi zote Sheikh Ali si taasisi za kidini bila shaka, na zipo chini ya
bila shaka zote taasisi za kidini na zote zinajishughulisha na masuala ya ndoa na zote zipo chini ya Wizara ya Katiba na Sheria ambayo anaisimamia Mwalimu Haruna.
Okay, kwa zipo kiserikali rasmi.
Mwenyezi Mungu ampe kila la kheri na ampe nguvu katika kusimamia majukumu yake.
Amin ya Rab, kwa sote ya Rab. Amin ya Rab, amin ya Rab.
Zote hizi zipo chini ya Wizara ya Katiba na Sheria. Lakini nitaje tofauti baina ya fatwa na qadha, au baina ya mufti na qadhi. Kama wanavyotaja wanazuoni, alfatwa hiya ikhbaru an hukmi llahi, kama wanavyosema wanazuoni, alfatwa hiya ikhbaru an hukmi llahi min ghairi ilzam, min ghairi ilzam.
Ilzam. Kiswahili?
Falmufti huwa alladhi yufti an hukmi llahi bighairi ilzam.
Naam, ilzam.
Sawa eh? Na qadhi ni kinyume chake, walladhi yaqdi an hukmi llahi min ilzam au bil ilzam.
Okay.
Kiswahili chake ni kwamba mufti ni yule ambaye anajibu swali kwa aliyeuliza, sawa eh? Pasi na msisitizo wowote. Nakusudia kwamba mufti hatokufuatilia wewe, hatokutia ndani, hatokuadhibu. Sijui mmenifahamu vizuri Sheikh Hamisi? Haya mambo mufti hawezi kukufanyia, hakuadhibu, hakutii ndani, hakufungi. Lakini kadhi kinyume chake, kadhi kama anakupa hukumu, wewe unawajibika kulisha watoto wako, hutaki kuwatelekeza. Hili ndo atakalokuambia mufti. Tofauti yao nini? Tofauti yao ni kwamba kadhi akipelekewa taarifa kwamba huyu mtu hatekelezi hukumu yako, sawa, basi kadhi anaweza akachukua hatua kwamba huyu mtu atiwe ndani, huyu mtu aadhibiwe, lakini mufti hawezi kufanya hivyo. Bali pia kuna mipaka, kuna baadhi ya mambo mufti hawezi kufanya. Kwa sababu mufti anatoa fatwa katika masuala ya kiujumla jamala, mambo ya kiujumla jamala. Kwa mfano kama alotokea nyuma, meli imezama, ndege imeripuka na masuala mengine kama hayo, anaweza akaja mufti akasema. Lakini kadhi yeye anahukumu mambo maalumu, lazima liwe limekwenda mahakamani, limefunguliwa kesi, ni jambo maalum,
Kwa hiyo tukija Sheikh Ali hapa, manake tunakusudia sisi au katika kutufahamisha kuwa katika swala la talaka, sawa iwe talaka ana wasiwasi nayo au iwe ni talaka tayari ana uhakika nayo, pahala husika ni ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar.
ni ofisi ya mufti.
Asante.
Akiwa ameachika au ana wasiwasi na talaka kuwa kaachwa au bado, aende ofisi ya mufti.
Au ana wasiwasi. Okay, sawa. Kwa mufti hapa ndo mwenye mamlaka hayo.
Kwa kuongeza, aliyekuwa anataka kuachwa, mie nipo kwenye ndoa na yakini sasa mie nipo ndani ya ndoa, lakini huyu mwanamume simtaki tena, nataka niachwe, ende mahakamani,
Okay, sasa hili si la ofisi, hili si la okay.
si la ofisi tena.
Hili mfano kama hili Sheikh Ali, sasa tunataka tulifanye liwe la ofisi. Huyu hataki kuishi ndani ya ndoa, lakini pengine je, ofisi ya mufti haiwezi kumpa? Okay, hili kama ulivyozungumza, anatakiwa aende mahakama moja kwa moja kwa ajili ya kwenda kupeleka madai ya talaka. Lakini swali, hakuna ofisi ya mufti jambo hili kama kulichukua kwa nasaha au kwa suluhisho mfano?
Ofisi inaweza ikamwita mwanamume, na umeuliza swali zuri Sheikh Hamis, bila shaka, kwa sababu mara nyingine huja ofisini pale akina mama, mimi sitaki tena, nishachoka, mimi sina la kuambiwa tena, sisikii la muadhini wala mteka maji msikitini, mimi nataka kuachwa tu.
Naam.
Na hivi unajaribu kumwita, unamweka ndani, unam cool down maneno yenyewe, unamtuliza kwanza, afu unamwambia hebu sema, kwani kuna tatizo gani?
Naam.
Nini kilichokukwaza?
Naam.
Sema yote yaliokuwepo kifuani, kwa sababu ukiacha atakuumiza.
Naam.
Kwa hiyo anasema anasema anasema, baadaye unabaini kumbe kuna mambo tu alikuwa hayajui ya kisheria. Unajaribu kumfahamisha, anatulia, anarudi nyuma, unamwambia haya, sasa kamwite na mwenzio, tuje tukae pamoja hapa tuzungumze haya matatizo yamalize.
Tuzungumze.
Kweli zinatokezea hizo kadhia, lakini kuna wengine unasema we mpaka unamaliza aya unazozijua na hadithi, anakuuliza sasa, ushamaliza?
Okay.
Mimi huyu simtaki. Basi hakuna tatizo, kama humtaki wewe nenda mahakamani. Mahakama ipo wazi kwa ajili ya watu kupeleka madai yao na kupata haki zao.
Okay. Kwa hiyo unamaanisha Sheikh Ali, ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar Vile vile ni chombo cha usuluhisho
Chombo cha usuluhishi. Na ndio maana kuna idara pale inaitwa idara ya fatwa, utafiti na utatuzi wa migogoro, yani usuluhishi wa migogoro.
wa migogoro. Kwa hiyo migogoro yote ya ndoa ipelekwe mahakamani au ipelekwe ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar.
Migogoro nakusudia ndoa ambazo hazijavunjika na watu wake wanahitaji sulhu, wasuluhishwe, basi ofisi ya mufti ni pahali munasibu.
Watizamaji wetu wapendwa, haya yote tumeyaleta kwa ajili yenu nyinyi, lengo la madhumuni ili msihangaike. Sio umeenda mahakama ya kadhi unaambiwa nenda ofisi ya mufti, umeenda ofisi ya mufti unaambiwa nenda mahakama ya kadhi, ukasema wananiadhibu, wananisumbua. Lengo la kipindi hiki ambacho kwamba kimetoka ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar kukueleza ukiwa na tatizo hili wapi uelekee. Mwalimu Ali, nakuja tena. Bila shaka ofisi ya mufti ndio yenye mamlaka ya mambo mazima ya kutoa fatwa hasa katika haya mambo ya talaka, ndoa na kadha. Swali langu Mwalimu Ali, je, tunao mashehe wa misikitini, walimu wa madrasa, nao vile vile wanajua mambo mengi sana ya sheria, na wakati mwingine anatokezea mitaani, anatoka mama au anatoka mume, anakwenda kuuliza kwa shekhe kutaka fatwa katika swala la talaka au kadha. Swali langu Mwalimu Ali yatakuwa ni maswali mawili. Swali la kwanza, kitu gani unamshauri mtu ambaye kwamba anataka utatuzi au anataka fatwa au anataka jawabu la swali lake katika maisha yake ya ndoa? Unamshauri vipi mtu huyu? Je, ni jambo jema kuelekea kwa mashehe wetu ambao kwamba wapo misikitini mwetu, au unamshauri aelekee moja kwa moja ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar? Hili swali la kwanza. La pili, ni nani ambaye kwamba atakuwa na fatwa ya mwisho kabisa ambayo itakuwa haina longolongo kama wanavyosema vijana, haina mjadala?
Mimi nitaanza kukujibu hili la pili.
La pili ndo tamu eh? Hewa Allah bwana, karibu.
Mwenye mamlaka ya kutoa fatwa ya mwisho ni mufti mwenyewe,
Mashaallah.
ni mufti, hili halina shaka.
Okay.
Na swali lako la mwanzo kuhusiana na huyu mtu ninamshauri nini kuhusiana na swala la kuchukua fatwa nje kwa mashehe wengine. Kwanza kabla sijamshauri huyo anayekwenda kuchukua fatwa kwa mashehe, mimi ningependa nimshauri shekhe mwenyewe yule anayefatwa kwa ajili ya kutaka fatwa.
Naam.
Fatwa za maswala ya ibada hizi ambazo zinamrejea mtu nafsi yake, swala, funga, labda hija, zaka na mambo mengine, anaweza akafatwa shekhe yoyote akajibu, wala hakuna tatizo.
Zaka. Okay. Alhamdulillah.
Lakini masala ya talaka na ndoa na migogoro hii, mara nyingi kuna mambo yanakuwa yamejificha, na sisi mazoea yetu, ukiletewa tu swali huwa unataka ulijibu pale pale.
Na ndoa, Mufti al-Am
Sasa hujui kama kuna mambo yamejificha.
imejificha.
Sasa moja katika tofauti baina ya ofisi ya mufti na shekhe wa kawaida tu ni kwamba kwa mufti huwezi tu kujibiwa, kwa sababu linajulikana kwamba ukijibiwa inawezekana ukaharibu. Wewe unaenda kuuliza kwa shekhe wako. Nyie kumbukeni kwamba nyie mna matatizo. Mke anaenda kuuliza kwa shekhe wake, mume ana shekhe wake naye anamwamini, anaenda kumuuliza.
Do.
Baba walii naye ana shekhe wake, mama anatoka naye ana shekhe wake.
Ana shekh.
Alafu hawa watu wakishakukutana wote wana jawabu tofauti. Baada ya kutatua tatizo wanazalisha tatizo jingine jipya, mgogoro mpya unaanza. Nani kauanzisha ule mgogoro? Mashehe. Siri ya yote ni kitu gani? Wanasema wazungu, haijajulikana the reason behind, chanzo cha yote ni nini. Kila mmoja kaelezea, kwa sababu uzoefu unaonesha kwamba mtu hutoa maelezo kwa kujipendelea pendelea hivi, ewa kwamba mie sina kosa, afu yeye ndo mwenye makosa.
Msema pweke hushinda
Kwa hiyo hata yale maelezo yake anayapamba na kuyatengeneza yaende vile anavyotaka yeye, alafu na wewe fatwa unaitoa vile anavyotaka yeye alivyokueleza, basi itakuwa hivi.
anavyotaka yeye, kwa mujibu ulivyosema.
Sasa itakuwa mtihani mkubwa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba zitakuja zama kwa watu, sawa wanazuoni watakuwa wamefanya nini?
Sawa sawa. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naam.
Wameondoka. Watu watawafanya wale wajinga kuwa ndo nani? Ndo wanazuoni wao.
Wanawazuoni.
Wao wenyewe wamepotea, alafu watawapotoa na wenzao.
La ilaha illa Allah.
Sasa Kubwa ambalo mimi nalibaini pia ni kwamba yule anayekwenda kwa shekhe anayemwamini kwenda kumtaka fatwa, yeye mwenyewe binafsi ule uwezo wa kupambanua kwamba huyu ana elimu, huyu hana, anakwenda kwa sababu kamzoea, anamjua imamu wa msikiti au mwalimu wa madrasa, au pengine anarekodi kipindi kama hivi kwenye redio, kwenye TV, kamsikia anatoa mawaidha, anaona kwamba huyu ndo shekhe anaweza akanitosheleza katika nini, katika swali langu.
Naam.
Kumbe mambo hayako hivyo.
Okay.
Elimu na kutoa mawaidha na kutoa nasaha na kusomesha darsa msikitini na nini, ni vitu vitu tofauti.
Ni vitu viwili tofauti.
Inawezekana mtu anachokijua ndo kile kile anachosomesha tu, au pengine hicho mwenyewe hajijui kama hajui. Kwa hiyo si busara hata kidogo mtu kutoka akenda tu kwa mtu wa kawaida akaenda akafanya nini, akataka fatwa. Ni bora aende ofisi ya mufti, ni sehemu salama, watachunga haki zote. Kama unavyojua Sheikh Hamisi kwamba haya maswala ya ndoa yanafungamana na haki za watu.
Naam.
Swala ya ndoa yanafungamana na haki za watu, heshima ipo hapo, mali ya mtu iko hapo, sijui maswala ya haki za ile ndoa yenyewe iko hapo, hata hiyo talaka ikitoka kuna maswala ya eda yako hapo.
Naam.
Kwa hiyo unaweza ukaja ukatoa jawabu ukaja ukamchoma mtu mshare asinyanyuke tena.
Tunashukuru sana kwa majawabu yako mazuri Sheikh Ali bin Abdurrahman. Wapenzi wafuatiliaji na watazamaji wetu wa Al Fatah TV Online, kama mnavyojua kutoka ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, na tulikuwa naye hapa Sheikh wetu na mwalimu wetu na mzungumzaji wetu mkuu Sheikh Ali bin Abdurrahman. Huyu ni afisa wa fatwa na utatuzi wa migogoro kutoka ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar. Mwendeshaji wa kipindi chako sije ukamsahau, ni mimi hapa ninakwambia kuwa jina langu ni Sheikh Hamis bin Shaaban. Ijumaa ijayo kama kawaida tunaendelea pale pale kutoka ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.